Nimeambiwa kwa hii boma kulikuwa na kijana alikuwa amekaa miaka 15 bila employment kuwa mwalimu, na unaona amekuwa mzee kuliko miaka. Sasa kwa sababu huyu rafiki yangu amesema na tunajua mambo ya Ministry of Education inakuja hapo mbele na Mama Nyangala yuko hapa, wacha niahidi tu table hii, wazee hawa, wamama hawa, vijana, kwa mapenzi ya Mungu, hii mambo ikifanyika mbele pale, tutang'ang'ana huyo awe mwalimu kwa sehemu hii, ndio aweze kuchunga huyu mama na watoto wengine wengi wa sehemu hii. So watu ya hapa, nitatoa hiyo ahadi na nitafuatilia, nitaweka mkazo, nitarudi hapa Malava niangalie tunaendelea na nyinyi kwa njia gani. Tuwe majirani, tusemezane ukweli. Mimi najua tutafanya leo harambee, wale watu ya siasa mingi hawawezi kuja kusimama na familia leo, lakini wanaongojea tu siku ya kuzika, watakuja hapa na propaganda mingi. Mimi nawaomba, don't listen to these people. Hii ni watu ya kupoteza watu kila siku. Wakati ya kulia hawaji, wakati ya propaganda wanakuja. Sasa nyinyi, baada ya hii harambee, ndauliza hii watu ya hii kanisa wakimbie, hii watoe hiyo riswa, wasikuja hapa. Ama nyinyi watu hapa Manda mnasema namna gani? Si ndio? So that tuwe na amani. Sasa wacha tuleteni hizo mfuko tuchangie familia, na nitaita hivi, nitaita mimi nitatoa, Beatrice atoe, MPs watoe, MCAs mnifuate.